Juhudi zipo kimaneno, juhudi zipo kivitendo? Ni baadhi ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, lakini kufanikisha mada yetu ya leo niko na mbunge Bwana Ndindi Nyoro ambaye kumbuka kwamba ukiangalia katika ile manifesto ya chama ambacho anaegemea tayari kitu kimoja alikuwa ameweza kukipa kipaumbele ni kupiga vita ufisadi. Tunaambia kama kweli manifesto yao inaendelea kuzaa matunda. Wakili pia vile vile Bwana Mutuma ambaye niko naye, kumbuka mara nyingi kesi zinapokuwa zimeweza ama watu wameweza kutajwa, watu wengi husema kwamba kule mahakamani ndio kidogo kidogo watu wanalegeza kamba. Tueleza ni vipi tunaweza kufanikisha mayapi yaweze kurekebishwa angalau mahakama ziweze kuwa mstari wa mbele kuweza kupambana na hizi kesi za ufisadi. Na kumbuka ufisadi unapotendeka taifa linayumba, na likiyumba inamaanisha kwamba uchumi huo umeweza kudorora kwa kiasi kikubwa. Mtaalamu wa masuala ya uchumi Bwana Odhiambo Ramogi atakuwa anatueleza mengi kimtazamo wake, uchumi unaathirika vipi wakati Kenya inaendelea na ufisadi. Na Tom Wolf ambaye ni mtafiti mkuu wa Ipsos Synovate, kumbuka wakati mwingine anakuwa rafiki wa Kenya, wakati mwingine si rafiki wa Kenya, inategemea na maoni ambayo ameweza kuyachukua kule kwa Wakenya, lakini kwa sababu anathamini kazi yake lazima maoni ayape kipaumbele.
Si mtafiti mkuu, tuko na wenzetu na tuko zote kwa daraja moja, kwa hivyo samahani.
Karibu level daraja moja. Sawa sawa, karibu sana Bwana Tom Wolf. Na moja kwa moja nitaanza na Bwana Ndindi Nyoro, maanake nafikiri mwamvuli wa chama tayari kunaonyesha kwamba kweli hauna nafasi na ufisadi. Kufikia leo hii, unadhani kwamba maandishi yale chini ya mwamvuli ule yameweza kutoa maana katika hali ilivyo nchini Kenya?
Asante sana Bwana Rashid kwa kutualika hapa katika runiga ya Citizen, na nitaomba ruhusa tukue tunachanganya kidogo na lugha ya Kiingereza kwa sababu inaweza kuwa Kiswahili yetu sio nyororo kama yako.
Naam. Naona Tom Wolf amebeba mikoba, ana mikoba,
Kamusi,
Huyu
ana mpaka kamusi.
nitakupatia kamusi yangu pia.
hata ya Kikuyu ako nayo huyu nimemuona. Lakini kuingia kwa mada, ningetaka kusema ya kwamba chama chetu cha Jubilee, mimi kwa maoni yangu naona ya kwamba this is the government yenye imepigana na ufisadi kuliko zile zingine zimekuwezwa hapo mbeleni. And I'm saying so because corruption sana sana we can pay lip service ama kuongea tu tunapigana na ufisadi, lakini ukiangalia zile maneno tunafanya or what we are actually doing to fight corruption, saa zingine huwa inakosa. Lakini kwa hii serikali ya Uhuru Kenyatta tumeona ya kwamba yeye hana rafiki kikuwa ni ufisadi. Wale watu ambao wako hata karibu sana na serikali ama yeye, wao hata tunawaona wakishikwa, wengine wakiachishwa kazi, na that is one of the examples ile naona ya kwamba rais wetu is prepared to pay any price in the fight against corruption.
Serikali yake inafanya. Lakini kuna swala moja kwamba kwa kauli zake, na nitaweza kutofautiana mimi na wewe kwamba kwa kauli zake anaonyesha kwamba kweli anataka kuweza kupiga ufisadi. Lakini pindi panapokuwa panatajwa majina, unaona kwamba nyinyi kama viongozi bungeni mnagawanyika kwa misimamo ya kwamba yule ni wetu, huyu ni wa wapi, kumaanisha kwamba zile juhudi zake baadaye mnazimaliza nguvu. Maanake tumeona baadhi wakimulikwa kama tatizo lilikuwa hospitalini kule Kenyatta wapi, inakuwa ni mirengo ya kikabila, mirengo ya kivyama ambayo cha kusikitisha inaanzishwa na viongozi ambao wataka na wawe mfano kwa taifa la Kenya.
Bwana Rashid, ukilinganisha mfumo wenye tuko nao saa hizi or the current parliament or the current leadership, ulinganisha na wenye tumekuwa hapo beleni, unaangalia ya kwamba siku hizi ni kama watu wameerevuka, hata sisi viongozi, ya kwamba wewe ukipewa kazi, tuseme napeana tu example, tuseme umepewa kazi na rais wetu ama na serikali katika KPC, umepewa kazi katika Cereals Board, umepewa kazi katika anywhere in government. Sisi tumeerevuka ya kujua ya kwamba wewe usipofanya kazi nchi yetu iende mbele, hujawekwa hapo uibie sisi kama jamii yetu. Na sisi huwa tunauliza watu, na that's why I'm saying in comparison to the past, viongozi wa siku hizi ni gumu sana usikie Mkikuyu ameshikwa ameiba ama is a suspect. Unaona kama mimi Mkikuyu ama wenzetu wakitokeza kusema ni jamii yetu, kwa sababu raia na sisi pia viongozi tumeelewa ya kwamba mwizi hana kabila na mwizi hana dini, na wewe ukiiba, I have never heard of any meeting tumeitwa na mtu ameiba pesa katika serikali akasema Wakikuyu tupatane Nyayo Stadium, mpange laini, mpewe pesa kila mtu yake.
Bwana. Naam.
Kwa hivyo ukiiba wewe ni unaibia wewe na bibi yako.
Majibie.
Kwa hivyo msaidiane pia kupigana na hiyo makesi.
Na mtamleta Bwana Mutuma baada ya muda usio mrefu, na pia Odhiambo Ramogi kidogo, lakini nitakwenda kwa ndugu yangu Tom Wolf kwa sababu mbili, maanake ameweza kutueleza kwamba serikali ina kila sababu ya kuweza kupiga vita ufisadi, lakini nitakuja kwako Bwana Tom Wolf, maanake mnazunguka na Wakenya na timu yako. Kwa kifupi tu, wananchi wanasemaje kuhusu Dhamira na mienendo ya taifa la Kenya katika kupiga vita ufisadi?
Asante. Kwanza sio leo ama juzi tu ambapo raia tukienda kupokea maoni yao kuhusu, kama ulikuwa unasema, swala nyeti za hali ya maisha kwa jumla. Ile jambo ambalo linatajwa zaidi ni gharama ya maisha, yani mambo ya uchumi kwanza, lakini pili ni ufisadi. Hata nafikiri katika utafiti wetu katikati mwaka jana ufisadi ilikuwa juu zaidi, sababu watu wanafuata kwa makini mazungumzo za rais. Yeye anaongoza. Sasa akitaja kitu kama alianza mnamo mwaka 2015 nafikiri, mazungumzo yake, hotuba zake, si alienda bungeni akawatupia hao wote, yani kuweka vita dhidi ya ufisadi ya kwanza katika juhudi zake, na wananchi wanasikia na wanamunga mkono.
Mkazo
Sasa katika utafiti wa juzi pia kama nilikuwa nasema, ilikuwa pili. Kwanza gharama ya maisha, kupata chakula kila siku, mahitaji nini, lakini ufisadi ilikuwa ya pili.
pili,
Na tena zaidi ya nusu, karibu thalatha mbili, walikuwa nafikiri yeye kweli juhudi zake za rais ziko ndani ya roho yake, sio mdomoni peke yake.
kwa matamshi peke yake,
Lakini mwisho wakati tunauliza, je, unafikiri rais atafaulu? Ni kama nusu nusu, watu wamegawanyika, isipokuwa tuliwauliza hadi leo, unafikiri kiwango cha ufisadi kimeanza kupungua? Wengi wanasema ndio kimeanza, lakini bado kimebaki kiasi kubwa. Kwa hivyo watu hata ikiwa wanalisha ng'ombe zao, wanaenda shambani kulima na nini nini, lakini wanatizama haya mambo yalivyotokea.
kwa makini zaidi. Na bila shaka tutaweza kuendelea. Nasema kwamba kwa wananchi wanajua kwamba kuna jitihada za kupiga vita ufisadi, lakini wanasema kwamba kimaoni yao ni kwamba hili jinamizi huenda likamalizwa kwa haraka iwezekanavyo, lakini kidogo kuna juhudi ukilinganisha na wakati wa nyuma.
Ndio.
Bwana Odhiambo Ramogi, kumbuka kwamba jambo la ufisadi si siri, kwamba ufisadi ukipigwa vita uchumi utaweza kuimarika. Ni hoja imeweza kuzungumziwa miaka nenda miaka rudi, lakini ni vigumu kuweza kutekelezwa. Tunapata wakati mgumu kama taifa kifedha, lakini tuna mfereji ambao tungeweza kuufunga wa ufisadi ili kuweza kupata zile fedha. Tatizo liko wapi kama mtaalamu wa masuala ya uchumi?
Asante. Kuna mambo mawili ama matatu ambayo nataka kuangazia. Kwanza kabisa ni athari za ufisadi. Utatazama ya kwamba ufisadi unafanya kwamba at least a third ama thalatha moja ya pesa ambazo zimetengewa na serikali zinaenda mifukoni ya watu binafsi, na unakuta kwamba jambo hili linafanya kwamba tunakosa huduma muhimu kama wananchi. Vijana wanakosa ajira, na hiyo inaleta pia inequalities kwamba watu hawako sawa. Wale ambao wameiba wako na resources zaidi ya rasilimali zaidi ya wale ambao hawajaiba, na kwa hivyo hata wale ambao hawajaiba wanafikiria jinsi ya kuendelea kimaisha ni kwamba lazima ufuatilie ufisadi. Na kwa hivyo mambo haya yamefanya kwamba mpaka ufisadi imekuwa kama tamaduni yetu. Unapata ufisadi kanisani, unapata ufisadi katika football, unapata ufisadi katika civil society. Mpaka kuna watu wanasema kwamba kunayo cartel ya anti-corruption, yani watu ambao ni wafisadi wanajifanya wanapigana na ufisadi.
Wanatakana pale na ufisadi.
But the worst effect, yani ile athari mbaya zaidi ni kwamba ufisadi inaleta insecurity. Na hii tumepiga hili jambo nyundo miaka nenda miaka rudi, kwamba it is the main cause of terrorism, kwa sababu wale afisa ambao wako Somalia inasemekana kwamba wanasikizana kule kufanya biashara ya makaa, na ile pesa inaingia kwa mifuko ya wale majambazi ambao wanakuja baadaye, wanakuja wanatuangamiza. Zaidi ya hapo, afisa wa polisi walioko katika boda wanapewa kitu kidogo, wale jamaa wanaingia kwa urahisi. Zaidi ya hapo, wakiingia Kenya wanapata registration iko porous, alafu sasa it is the main cause Of insecurity, whether it is katika hii terrorism ama local crime. The main cause of terrorism is corruption. Na hiyo tukiweza kuangazia vizuri na tukipigana nayo, nafikiri tutasonga mbele.
Tuweza kusonga zaidi. Nafikiri unaposema hivyo unatuonesha kidonda kwamba kwa wale watu ambao wameweza kupoteza maisha yao, kuna mchango mkubwa sana kama ingekuwa vyombo vyetu vya usalama vinafanya imara ama vile vyombo vyote husika kuanzia mpakani, barabarani, tungeweza kuzuia visa kama hivi. Maanake tuliweza kuona gari kwa zinatumika barabarani vimebeba vilipuzi, lakini hazikuweza kunaswa. Inamaanisha wazi kwamba ufisadi umekithiri na ndio maana maadui wanapata nafasi ya kuweza kutekeleza uovu wao. Panapokuwa na vita dhidi ya ufisadi, asasi ya mahakama inalaumiwa sana kwamba hiyo ikikaza kamba tutafaulu katika vita dhidi ya ufisadi, lakini ikilegeza kama inavyolegeza, nafikiri tutakuwa na wakati mgumu kupiga vita dhidi ya ufisadi. Kama mwanasheria, kama wakili, unalizungumziaje hili swala?
Nafikiri hilo lawama si sahihi kwa sababu tunaliweka mahali ambapo halifai. Lazima tuelewe ya kwamba mahakama ama hakimu ambao wakati ana husika na kesi fulani, anahusika na ile kesi kwa mujibu wa sheria na ushahidi ambao umeletwa mbele yake. Kwa hivyo kama ushahidi ambao umeletwa mbele ya hakimu ni hafifu, hautatarajia kwamba atahukumu yule mtu kwa njia ambayo inapaswa. Na ukiangalia wafisadi ni wajanja pia, ni watu ambao wanaanza kuua ule ushahidi mapema sana, kwa sababu wanashirikiana pia na wale makachero ambao wanafanya uchunguzi. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba tuwalaumu wale makachero ama investigators, sababu wale ndio wanaenda kufanya uchunguzi. Wakipata ushahidi fulani wanaukalia ama wanaupoteza. Sasa wanaleta makesi ambayo ni hafifu kotini, na huwezi tarajia kwamba kuna hakimu fulani ambaye atamhukumu mtu kama ushahidi hautoshi. Kwa hivyo ningesema hivi
Kwa kama ninavyokusoma, Mtume anasema kwamba tusipewe tu kongole maanake tumeweza kuzifichua sakata, lakini tupewe kongole kufichua sakata na ushahidi wa kutosha.
kabisa, na ndio maana ningemlaumu sana DPP wetu, kwa sababu tunamuona mara mingi akikuja kwa televisheni na kusema kwamba tumemshika mtu fulani na fulani, lakini swali, je, umeleta ushahidi gani mbele ya mahakama? Kwa sababu kama umeenda mbele ya vyombo vya habari ukasema fulani ni mfisadi, tuko na ushahidi kumuhusisha na ili sakata ama lingine, lakini unapoenda kuangalia ile ushahidi ambao umeletwa kotini, unaangalia ni ushahidi ambao hauwezi simama kotini. Tumemwona juzi yeye mwenyewe akiwithdraw makesi zingine ambazo alikuwa amezipeleka kotini, kumaanisha kwamba hakuchukua muda wa kutosha kufanya uchunguzi wake ili aweze akarecommend ya kwamba ushahidi ama kesi ifanywe ipelekwe kotini. Na angepaswa kuchukua muda kwanza kabla hata kufichua kwa mtu yoyote, kwa sababu nature ya investigation ni kwamba unafanya uchunguzi, yule mtu ambaye anafanyia uchunguzi hata hana habari ya kwamba unafanya uchunguzi, ana muda wote na ana pesa zote na ana rasilimali zote za kufanya uchunguzi, lakini yeye inaonekana ya kwamba haja yake sana ni kuleta kotini na kuonyesha ya kwamba tumewaleta kotini, lakini matokeo hatuyaoni.
Na mchunguzi.
Kwa hivyo tuanzie pale mwanzo, tuwa train makachero wetu vizuri, tuwalipe vizuri, ndio pia wakienda kufanya uchunguzi wasipatikane na pesa ambazo ni za wizi na wakakuwa tempted na zile fedha
Kwa hiyo kama nimekusoma na kwamba ni heri tunyamaze, tusiwaambie Wakenya kwamba kuna sakata hii na hii mpaka pindi tutapokuwa na ushahidi wa kutosha.
kabisa. Maanake hakuna mahakama ambayo itahukumu mtu bila ushahidi wa kutosha.
Labda pengine kabla
Nataka kukataa maoni ya huyu ndugu.
Naam.
Mengine ni sawa, lakini kuna maoni kadhaa ambayo nataka kupingana nayo. Unakumbuka kulikuwa na kesi katika taifa la Jazi ambalo lilimshika ndugu Gichuru ambaye alikuwa ndiye mkurugenzi wa KPLC. Huku kwetu ikasemekana kwamba hakuna ushahidi wa kutosha, lakini Jazi ule ushahidi ambao tuko nao ndio waliotumia kuhakikisha kwamba hawa jamaa, they are now wanted men in the same country.
Ushahidi wa kutosha
Kwa hivyo inamaanisha kwamba under different jurisdictions ama katika nchi tofauti, ushahidi ule ule ambao kwetu ni hafifu, kule imetosha.
ambao kwetu ni hafifu, kama ile sakata ya chicken scandal ndivyo ninavyoizungumzia. Maanake pia hapa ilikuwa kwa haina mashiko, lakini nje ikaonekana ina mashiko waliwekwa ndani, kumaanisha kwamba pia asasi za mahakama zina kila sababu ya kulaumiwa kama nimeweza kusoma.
Waliwekwa ndani huyu mtu na kijana yake.
Maana kama ushahidi mtasema hapa si mzito na wengine wautumie paka mtie mtu ndani, inamaanisha nini kwa asasi?
Na hata ukiendelea unakuta kwamba hii Eurobond, katika ile sakata ya Eurobond pesa hazionekani, Ile explanation zinatolewa hazitoshi. Ile explanation ambayo internal auditor ametoa inasema kwamba pesa haziko, na hivyo hivyo unaambiwa hakuna ushahidi wa kutosha. Ushahidi gani hawa jamaa wanatarajia?
Mutuma nafikiri ameweza kutoa mfano tu kama wa kesi hiyo na chicken scandal, ni kwamba hapa Kenya alikuwa inaonekana ushahidi haujaiva. Mataifa mengine akatumia ule ule na mtu akaweza kuhukumiwa na akaweza kufungwa. Tunawaambia nini wa Kenya?
Sikatai ya kwamba labda kuna judicial officers ambao ni wafisadi pia ambao wanachangia, lakini la muhimu tuelewe ya kwamba yale mambo ambayo tunayaona kwa televisheni sio yale mambo ambayo yanapelekwa kotini. Unapaswa kuangalia ile faili ambayo imeletwa kotini na uangalie imeletwa namna gani. Ile evidence ambayo wanasema ilipelekwa kwa Chicken Gate na hizo scandal zingine ni sawa, lakini hiyo evidence ililetwa katika mahakama yetu ya Kenya ama haikuletwa? Unaweza kuwa kwamba kuna mtu alifanya investigations akapata ushahidi, lakini hakurejesha mahakamani, akaukalia. Ndio nimesema ya kwamba shida ni kutoleta ule ushahidi kotini, ama wale mashahidi kabisa, ama wale mashahidi kuwa interfered with, ndio wasikuje kotini kutoa ushahidi.
Tosha, na ambao ni ufisadi tunauzungumzia huo.
Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kubwa.
Na bunge pia lilipata na wakati wake mgumu baada ya kuweza kuwa na vile vikao vya kuweza kujaribu na kutathmini mambo yalivyokuwa katika sakata ya mahindi na sukari na halikadhalika, na pia Wakenya wakaona kwamba pia wabunge wetu baadhi waliweza kuwaangusha kwa sababu palikuwa na sakata kwamba kuna baadhi wanapewa hongo na halikadhalika. Nafikiri bunge litakana ndio kama ndio kioo cha jamii, kwamba katika zile kamati ambazo mnakaa na kuweza kupiga msasa wahusika ama waliotajwa katika sakata, tuone kwa mfano kwamba hata nyinyi nidhamu yenu ni ya kuweza kuridhisha, lakini yalionekana katika bunge, nafikiri mwenyewe una kumbukumbu zake, hayakuridhisha zaidi, kwamba hatuwezi faulu kama haya ndio mambo yanaendelea katika kamati muhimu za kutafuta ukweli kuhusiana na sakata tofauti nchini Kenya.
Rashid, wacha nikuambia kwamba mimi niko katika ile kamati inaitwa ya Public Accounts Committee huko bunge, na zile mambo nimejionea nikiwa mwanakamati wa PAC, nimeona ya kwamba nchi ya Kenya tumeenda sana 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 kwa ufisadi, and I don't think hii maneno yote tunafanya judicial, sijui maneno ya prosecution as it is now in the country inaweza hukumu anyone. Na nasema hivyo kwa sababu ya kwamba unajua watu ambao wanaiba pesa ya serikali, especially ambao ni wakuu katika serikali wenyewe, hao sio watu wajinga. Walifanya interview na wakapewa hiyo kazi, na ilikuwa watu wengi sana wameuliza hiyo kazi. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba huyu mtu sio mtu mjinga akipewa hiyo kazi, na vile akipewa kazi hakuwa mjinga, hata yeye akiiba sio mtu mjinga, anaiba na, and I can tell you the truth. Siku hizi Kenya, vile mimi nimetazama, ukiiba unaibaga, uko na lawyer hapa, uko na jaji hapa na uko na kachero. Already by the time una plan kuiba, hao mko nao kama team.
Ushawashirikisha.
So wewe, yeye anakuguide wewe, ukiiba hivi, ile shimo unafaa uzibe ni hii. That is the reason why hata ukienda how many processes za kupigana na ufisadi, especially kwa wale ambao ni suspects, you will never have enough evidence ya kuwapeleka katika judicial process, na pale mwisho watoke kama watu ambao wanafaa kufungwa ama kupata hukumu. In my opinion, because I'm saying this honestly, there is no need of taking Kenyans into a circus. Otherwise, there is no better way of judging the future but by the past. Show me one rich man in Kenya ambaye ako Kamiti kwa sababu ameiba pesa ya serikali. Whereas we have evidence on this side that pesa ya serikali, a third is stolen every year, and that is a fact that we have. On the other side, we have no evidence of any person ambaye ako Kamiti ama ambaye amehukumiwa. In my opinion, given hiyo yote nimepeana, ukiangazia kama ni nchi ya France, uangazie kama ni nchi ya South Korea, angazia nchi kama ni Uingereza, nchi kutoka katika especially poverty, even Japan itself kukua na ikuwe nchi ambayo iko na misingi mizuri ya kifedha. Hizi nchi zilipata kitu inaitwa critical junctures. And critical juncture sio watu kukuja kwa mkutano wanaongea ama watu kusema we will follow the same procedure we've been following because it has failed us. Our country needs a critical juncture when it comes to fight against corruption, kwa maoni yangu. Na hii maneno tuachane na hii process mingi.
Kwa ufupi ni kwamba kama Bwana Ndindi Nyoro, ni kwamba kama kabla hilo kuweza kufanyika, yale yanaendelea yote sasa hivi kimtazamo wako ni kwamba hatutazalisha chochote.
I can tell you the truth. By the time unaiba pesa bilioni 1, already unajuanga 100 million, jaji yake ni hii, kachero yake ni hii, Na lawyer hata humlipi, hulipi lawyer kuenda kuargue, unamlipa kuenda kuona judge.
Na wakili.
And that is the truth of the matter in Kenya. So in my opinion, sorry to say this because I'm a Christian, corruption is costing this country so much, including lives. Ile pesa unaiba kama ni ya hospitali, unaumiza masikini ambaye angeenda apate machini katika hospitali, apate dawa katika hospitali. So you are indirectly killing so many Kenyans. Mimi nasema hivi honestly kwa TV, ufisadi kumalizika Kenya, we actually need a hit squad ya wafisadi. We need to instill a lot of fear ya kwamba ukienda kushika pesa ya nchi, wewe unajua chochote inaweza kupata.
Lakini sasa hata kama ukaleta kikosi maalum cha kupambana nao na kuweza kuangamiza, utaweza kumwangamiza, maanake umesema kwamba tayari kabla aende ana
Na wenzake.
Rashid, wacha nimalizie hivi.
hakimu, ana wakili, ana nani. Kwa hiyo atakuwa pia ni vigumu kuweza kusema kwamba ndio yule, maanake ametumia mbinu ile ambayo umeweza kuizungumzia
Wacha nimalizie hivyo. Actually, umetoa a very important point. The truth of the matter, all of us here tukipewa karatasi tuandike wafisadi Kenya, tunawajua. Ukipewa uandike nani aliiba pesa ya kama ni hii NYS ama ni serious, tunawajua. Hata the system of ya serikali yenyewe kuna NIS, hiyo yote wanawajua. Ile maneno inakuanga gumu ni kupresent admissible evidence katika judicial system.
mpaka apate kuhukumiwa sasa kwamba
Lazima ahukumiwe na hizo process. Na kwa sababu tunajua kama ni Mwangi ama ni Etieno ameiba, na tunaona ya kwamba yeye ataendelea tu kuiba pesa ya dawa, ni Wakenya wengi wataumia ama ni tuondoe Kamau.
Naomba niongezee.
amekuja na hoja nzito sana. Nafikiri kwamba hii hoja nitaweza kumpa Mkenya nafasi ya kuweza kuchangia. Mbunge Ndindi Nyoro anaweka wazi kwamba kinachoendelea sasa hivi, tusidanganyane, tutataja sakata nyingi, tutapata majina mengi, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye ataweza kuhukumiwa kwa sababu ushahidi wa kutosha kila siku utakosekana. Maanake hawa watu wameweza kuwa na kama kikosi cha kuweza kutumia, baadhi wanatumia mawakili, mahakimu kuweza kuziba ile mianya. Kabla niweze kumleta ndugu yangu Ramogi, haya aliweza kuzungumza, nafikiri mnakwenda kwa wananchi, na amezungumza wazi kwamba katika ngazi za juu hatuwezi kusaidika na ufisadi, maanake wanajipanga zaidi. Wananchi huwa ndio maoni wanaoyatoa, ama ni wanasema ni upande gani umeweza kuendekeza ufisadi zaidi hapa nchini Kenya?
Sasa ni swali gumu, lakini kuna sehemu moja tataja kufuata na mheshimiwa, na ni kweli unaposema mara kwa mara kuna swali moja tunapenda kuweka kwenye orodha ya maswali katika utafiti wetu. Na swali ni kama hili: je, unafikiri kama mtu tajiri au mkubwa katika serikali akipatikana na hatia ya ufisadi kweli atahukumiwa? Na karibu watu kama robo tatu wanasema la, mtu mwenye uzito hawezi kuacha kuwekwa kamiti, lakini kuhukumiwa mahakamani. Halafu ile sehemu ya pili ya swali, mtu kama kawaida kama wewe, na karibu wote wanasema sisi tutafungwa. Kwa hivyo unaona ile ukosefu wa balance hapo. Lakini kitu kimoja niongeze tafadhali, tunazungumza mambo ya ufisadi, lakini ukisoma kama matokeo ya utafiti ya watu wengine kuhusu hiyo swala, unaona ufisadi karibu ni kama ugonjwa. Tunajua kama mtu anagonjeka hasikii vizuri, lakini kuna magonjwa mengine kama sarensi ya kansa huwezi kujua mpaka dalili, yani dakika za mwisho, sababu natembea hivi hivi hujui iko ndani. Ufisadi iko na aina nyingi, sio aina moja. Kwa mfano, nasoma kwa gazeti leo, kuna watu NYS walikuwa na kandarasi za kuleta bidhaa, chakula na nini nini, lakini wakati kushindana kupata hizo kandarasi hawakuweka yani makaratasi zao. Lakini na sikuona katika maandishi ya hiyo story leo, sijui kama baada ya kupewa hiyo kazi walileta hii bidhaa au hawakuleta. Kuna kampuni moja hawakuleta chochote, lakini walipewa.
Ni kwamba wakati wa kutafuta zabuni hawajitokezi, lakini baadaye wanapewa wao zabuni.
Yeah. Kwa hivyo iko na aina kadhaa. Kuna mfano mmoja nakumbuka zamani zamani, Kitambo kidogo nilikutana na mzee mmoja Mombasa, mji wa kale, na alisema babake alikuwa polisi wakati wa ukoloni, na alikuwa anatembea usiku Forodhani, ile Old Port. Siku moja, sijui ilikuwa usiku wa manane, saa 7, alikutana na watu wengine wanabeba pembe za ndovu mpaka kuziweka kwenye mashua na kupeleka Arabuni. Na yeye babake alikuwa polisi, na aliniambia walimpatia hela, aliwachia waendelee na biashara zao za magendo, halafu alijenga nyumba.
Kwa ufisadi akajiendeleza.
Kwa hivyo yeye si yeye mwenyewe aliua ndovu, si yeye mwenyewe alinunua pembe, lakini yeye alikuja katika siku ya mwisho kusababisha hii biashara iendelee. Kwa hivyo tukizungumzia mambo ya ufisadi, iko na njia nyingi tofauti tofauti tofauti.
Tuangalie kwa pande nyingi. Kwa dakika moja labda pengine kabla tuweze kwenda kuna ndugu zetu wa Machakos wanataka kuweza kuchangia kwa swali moja, nitaweza kuuliza kimtazamo wako, siasa ndio imeweza kuchangia ufisadi kushamiri nchini Kenya ama uadilifu wa Kenya ndio umeweza kuchangia?
Ndio. Ni swali zuri. Lani tunaweza kurudia hiyo swali baadaye, lakini kwa fupi, wakati mimi nilikuwa mwalimu hapa chuo kikuu cha Nairobi kama miaka 20 iliyopita, na nilikuwa nafunza comparative politics, yani kulinganisha mifano ya siasa katika nchi mbalimbali. Nilikuwa nawaambia wanafunzi wangu, saa ingine, pana saa zote, lakini saa ingine ufisadi ni afadhali kuliko vita. Kwa mfano huko Rwanda, kama wale makabila mawili, yes, kama walikuwa wanaweza kusikizana, wale Watusi ambao waliuliwa kwa wingi sana, pengine wangebaki hai.
Hutu na Watutsi.
Lakini wale ambao walikuwa natafuta kuwaua walikuwa nakataa hata kuchukua ng'ombe ama nini. Kama mtu anasema tafadhali niache mimi. Hata Ujerumani wakati wa Second World War ya wa Nazis waliua Wayahudi milioni 6. Wengine walijaribu kuwahonga wale Wajerumani ili kuacha huru, lakini sema wewe ni mnyama unataka kuliwa, waliwa. Kwa hivyo si kusema ati mimi napongeza ufisadi ati ni faida, lakini lazima utizame yani hali ya siasa kama ulikuwa unauliza, yani kwa jumla, na kujua ukiona kwa kumalizika, ukiona watu wachache wenye mali, utajiri, lakini hawana nguvu ya siasa, hawana kura, utawaona hata ikiwa wapi, kama ni Indonesia, kama ni sijui wapi, watatafuta njia ya kujiokoa maisha kwa kuhonga watu waachiliwe, kwa sababu wana mali, wana pesa, lakini hawana nguvu ya demokrasia ya kura.
Lakini
Kwa hivyo ni lazima utizame.
saa zingine kauli nzuri Tom Wolf, tarudi kwako tuweze kuizungumza kwa ndani.
Yeah, okay.
Anasema saa zingine heri ufisadi kuliko vita, kwamba wakati mwingine ufisadi unapokuwa unaendelea lakini kuna amani tukubali, lakini wakati mwingine
Na si ati nimelipwa kusema hivyo.
tukiupiga vita alafu kuvuruga amani itakuwa ni changamoto. Na fursa kuweza kuchangia kauli hiyo nzito ambayo ina maana tofauti tofauti katika kutuma ujumbe mfupi kwa 22422 ama ukiwezekana pia nenda katika mtandao wa kijamii kwa hashtag yetu ni Sema na Citizen. Lakini kumbuka kipindi ni cha wananchi, sio sisi peke yetu, na wananchi wako kila sehemu ya nchi yetu ya Kenya. Tuelekee Machakos, wananchi watuambie maoni yao ni yapi kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi. Naam, sasa hivi ni fursa tuweze kupata maoni kuhusiana na wakazi katika maeneo ya Machakos wanachozungumza. Eno, kama unanipata nieleze huko maeneo gani wananchi wanasemaje kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi?
Rashid, nimekupata vizuri sana. Niko maeneo ya Machakos Town hapa katikati ya jiji ambapo wananchi wanasema ufisadi umekitiri na ni kama uliingia kwa counties venye tulienda kwa devolution, na wananchi wengi wanasema wanashangaa kwa nini hata wale watu washamaliza miaka yao kwa kazi ama washa retire, serikali inawarudisha, na kutoka kitambo hao watu ndio serikali iliyokuwa inasema wako na ufisadi, na Na sasa wanashangaa kwa nini watu wa rika hawaandikwi makazi zingine kama hizi, na kama watu hao ndio walikuwa na ufisadi, wakirudishwa wanaongezea ufisadi bado. Na baadhi ya wananchi ama wana Machakos tumepata wamesema ufisadi venye tuliingia kwa devolution ni kama ulifuatana na devolution, na watu wakichunguzwa hawaonangi mwisho wa devolution. Hapa tuko na wanabiashara kadhaa ambapo wangependa kuchangia kwa hiyo mada.
Majina naitwa Bernard Chala kutoka Machakos, na kile nataka kuongea juu ya ufisadi. Ufisadi umeenea kote nchini, na kile kingine naona kama ufisadi una uko juu nationals, ufisadi ndio unapiganiwa huku counties, hakuna ufisadi unapiganiwa, ndio mwingi. Sasa tunataka Uhuru apiganie ufisadi huku counties, aingilie kote kuliko huku counties ufisadi umeingia kote nchini.
Rashid huyo ni mwanabiashara mmoja kutoka mjini Machakos, na tuko na mwingine hapa ambao anasema hata anashangaa saa zingine anasikianga ufisadi unapigwa kutoka juu, watu wameshikwa na watu hakuna kitu inafuatiliwa. Hebu tuongee naye atupee maoni yake. Yeye ni mwanabiashara na dereva wa taksi mjini Machakos.
Kwa majina naitwa David ama Pastor hapa Machakos. Kile nataka kusema ufisadi bado haujaisha. Wakati ilitoka huko national government ikashuka huko kwa counties, naona ndio imechangia zaidi ya vile national government ilikuwa. Kile nataka kusema serikali na rais wetu aendelee kupigania kupika ufisadi mpaka huko kwa counties, maana ukiangalia mambo mengi hapa kwa counties, ile pesa zinapatikana kutoka huko juu, hakuna pesa zinafanya kazi kwa counties. Ile tunaona at least ma MP wanafanya kazi mzuri sana, maana wanajenga mashule, wanaangalia watoto wanaenda kwa shule wanasoma, lakini hakuna kitu ambacho ninaweza sema counties kama county government wameongeza ikawa inasaidia wanafunzi kwa shule.
Eh? Halo? Hmm?
Ile nataka kusema hivi, kama rais wetu unaweza ukaangalia ufisadi katika kaunti zetu, hiyo itatusaidia sana, kwa maana hata ukitaka kuajiliwa, watoto wetu wale wamesoma hawapati nafasi katika kuajiliwa.
Yeah. Nimalize?
Wale wako na pesa ndio wanaendelea kuwa matajiri, maskini inaendelea kuwa maskini.
Rashid, kwa sasa ni hayo tu kutoka mjini Machakos, lakini wananchi Machakos wanasema Rais Uhuru Kenyatta anafaa kupigana na ufisadi venye inaonekana kwa sasa ameanza kupigana na ufisadi na anafaa kuendelea hivyo, na wanasema watu wanafaa kushikwa, kupelekwa kotini na kufungwa juu ya ufisadi. Kwa sasa sina la ziada, kwako tena studio.